Hapa ni eneo la Likoni, mtazamaji. Nyuma yangu hiki ni kisiwa cha Kojani, na wananchi ambao wameweza kupata misaada hii asilimia kubwa wanatoka kunako kisiwa, wamekuja hapa kuja kupokea iftari kwa ajili ya Ramadhani iliyotolewa na Mheshimiwa Rais. Tupate fursa tumsikilize Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi.
Kwanza nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia uhai na uzima na kutuwezesha kukutana leo hapa katika shughuli hii ya kugawa sadaka kwa ajili ya mwezi wa Ramadhani kwa ndugu zetu wa Kojani. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, nichukue fursa hii kumshukuru kwa dhati ndugu yetu Bwana Said Bopar. Kwa kweli tumuombee Mungu amwezeshe kila mara kuwasaidia watu kama hivi anavyofanya, kwa sababu yeye anatoa kwa wingi mkubwa. Wengine tunakwenda tunatoa, lakini si kwa wingi huu. Watu 900 kwa sehemu moja si haba. Tunamshukuru na tunamwombea Mwenyezi Mungu amuongezee aweze kutoa zaidi na zaidi.
Huu umekuwa ni sehemu ya utamaduni wa mfanyabiashara huyu kama anavyomweleza hapa Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi.
Tumuombee rais wetu dua kila wakati, Mungu ampe siha na afya yeye na mama yetu Mama Mariam hapa, kwa sababu tumepata rais wa mfano. Mimi sijapata kuona. Mimi nasema Mheshimiwa Rais, hata kwa saa 10 usiku kuna dharura, basi naomba niambiwe, nitafungua maghala wakati wowote, jambo lolote, ikiwa nina uwezo nalo nitafanya hivyo.
Huu ni mwezi ambao tunatakiwa tujitahidi tuzidishe kufanya wema, kwa sababu pia na ujira wake huwa ni mkubwa na maradufu zaidi. Na ndicho ambacho tumekishuhudia leo, Mheshimiwa Rais akipita katika maeneo mbalimbali ya mkoa wa Kaskazini Pemba. Alianzia katika eneo la Micheweni, baadaye kwenda Wete, na sasa anahitimisha jambo hili hapa Likoni, jirani kidogo na kisiwa cha Kojani. Nami sina la ziada mtazamaji, ni kushukuru. Endelea kuichagua Al Fatah TV Online. Mimi ni Rashid Salim Mohamed.
Ili uendelee kupata taarifa na vipindi vyetu mbalimbali, usisahau kusubscribe YouTube channel yetu Al Fatah TV Online. Al Fatah TV Online, dira ya umma.